Still on the floods update, a section of leaders from Tana River County wants the government to fast-track construction of Majengo Masalani Bridge that links Bura and Ijara constituencies. Led by Bura Member of Parliament Ali Wario, the leader said the bridge is so vital for the local communities, more so during the rainy seasons. Majengo Masalani Bridge linking Bura Ijara constituencies in Tana River County is at the verge of collapsing. The ongoing rains have even made the situation worse. Flood waters overflowing and residents remain stranded. They cannot take the risk, and as they struggle with marooned homes, they have no avenue to escape. Leaders say completion of the Tana River construction project worth 1.5 billion shillings would have secured the bridge that is the lifeline of the region.
Hii tukiongea constituency yangu, nusu ya constituency yangu iko chini ya maji, wananchi wako IDPs. Vile vile sehemu hii ya Galole na Bura. Kwa hivyo tunaomba pia serikali hii mambo ya housing program ya His Excellency the President kama Big Four agenda aconsider sana Tana River kama sehemu inakuwa inaathirika na jangwa la hii mambo ya flooding, ili wananchi wetu wajengewe permanent houses.
According to Galole Member of Parliament Said Iribae, further delays have given room to more damage.
Inatakiwa 1.5 billion. Hiyo 1.5 billion pamoja na kuweka njia mbili ya hii bridge. Hii bridge inatakiwa iwe njia mbili, ile inapita huku na ile inapita upande ule. Kwa hivyo hisabu hiyo tumezungumza na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kama viongozi sisi wa Tana River, na amekubali kuwa atatusaidia hivi karibuni hii barabara ijengwe ili shida hii itoke hapa.
The bridge is part of the LAPSSET project worth 76 billion shillings that seeks to connect the northeastern corridor to the coast for trade and development.